Binadamu sisi tunakuwa tuna tabia gani mbovu kweli kweli za kuvunjana moyo. Yaani we leo hata kama ukitubia kiasi gani ulikuwa una maasi, basi usije ukampiga mtu mawaiza. Atuambia nini? Mtu wenyewe alikuwa hivi, alikuwa. Sasa useme sio alikuwa, sema sasa hivi yukoje? Ukiwa na hesabu alikuwa, alikuwa, basi watakuwa wengi hawafai. Masahaba wa Mtume wote karibu wote ukimtoa Saidina Ali, basi huko nyuma walikuwa na vituko vya wali wa maji. Weshaabudu sanamu sana, weshauaua sana, weshafanya ujahili mkubwa. Lakini walifika pahala wakajua kwamba tumekosea, wakaingia njia ndio, wakatubia kwa Mola wao. Leo wakitajwa watasema radhiallahu anhu, kuonyesha kwamba Allah anapokea toba. Tena usimdharau mtu, aweza akakupita huyo mtu, kwamba we ukajiona ndo mwenyeji. Maana kuna Waislamu wajifanya wenyeji, mimi niko zamani, wewe ndo mkuja juzi juzi bwana, ulikuwa kwenye mambo ya ajabu ajabu, ndo kwanza ungia juzi ukajifanya mwenyeji. Huyo unamuona mgeni huyo, basi aweza kukupita wewe mwenyeji, kwa sababu Allah anavyoipenda toba, anavyompenda mja wake, anavotubia. Allah asema yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanati, anabadilisha yale maovu yake aliyoyafanya huko nyuma. Pengine keshafanya maovu sana, kesha zini sana, keshafanya nini, mizambi tele tupo. Akitubia zote zile Allah azibadilisha za wasawabu. Hasa shekhe hakupiti huyu. Maana ukiuliza, yule alikuwa mshenzi kweli kweli, yani yule jamaa mshenzi. Sasa wewe ushenzi, sasa hivi umebadilika, umekuwa wema mtupu. Hajakupita kwa hizo swala zako unazoswali wewe na mie unazoswali huku unatembea marikiti. Kwa hiyo hakuna kudharauliana eti kwa sababu mtu alikuwa, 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 alikuwa. Tena wengine Allah hawana uhakika, wakitaka tu kumdoboa mtu, atuambia nini bwana, mtu wenyewe alikuwa hivi bwana, sijui alikuwa hivi, alikuwa hivi. Wewe huna akili unasema hivyo. Usiseme alikuwa hivi, sasa hivi ukoje? Yawezekana wewe ukawa ulikuwa kwenye mambo mema, lakini ukuja kuondoka pabaya, na yule aliyekuwa kubayani, basi Allah kamuelekeza akaelekea njia ndio, na akaondoka vizuri zaidi. Hiyo mifano ipo mengi tu. Kuna watu walifanya ibada kwa muda mrefu, lakini wakamalizia vibaya na wakaondoka katika hali mbaya. Allah atulihifadhi tusiwe katika hao. Na kuna waja walifanya vibaya sana, lakini wallahi wakafika siku wakakumbuka, mtu akaelekea ndiko na akaondoka vizuri. Kwa hiyo Allah haangalii yeye huyu alikuwa nani, anaangalia we madhali umeona ulichofanya, sasa umejua njia ya haki iko wapi, ukafuata. Hajalishi ulikuwa nani, ulikuwa Myahudi, ulikuwa Mkristo, ulikuwa Msabiina, ulikuwa jaza mwenyewe, ulikuwa, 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 uwe ulivyokuwa, lakini amana billahi. Sasa ushamuamini Allah wa amila saliha, sasa unafanya mambo mema. Allah asema falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao makubwa kwa Mola wao. Tena wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu kule wanakokwenda kwamba jamani mimi lakini nimefanya mambo mengi mie. Hakuna hofu, anakwenda hana hofu yoyote kwa Mola wake. Wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Ukikuta aya inazungumza hofu na huzni, manake hofu inakusudiwa kule mbele anakokwenda mtu akhira, na huzni yani huku anakotoka duniani, kwamba kule anakokwenda hatakuwa na hofu yoyote, na huku aondokako hana huzni. Maana tukiwa hai huwa kila mmoja analeta huzuni, kila siku hukaa akajifikiria, asema da yani mie ukiwa hai, kwa sababu hujaona kule unakokwenda kukoje. Kila mmoja basi anaona maisha haya, yani mimi mwenyewe vinipo mwenyewe na watoto, maisha yanakuwa magumu. Jamani, nikiondoka mimi watoto wangu watakuwaje? Watashughulikiwa na nani? Watapata shida. Una huzuni. Lakini shekhe, kwa sababu uko wa macho tu, siku ukifunguliwa pazia kule ukaona na ikawa mambo mazuri au mazuri, hata huna habari, sio naacha nani, una huzuni huku uache utakachoacha. Hata kama uliacha mimali kiasi gani, huhuzuniki.
Kwa sababu ya mambo mazuri yaliyoko kule. Kwa hiyo huna hofu kule unakwenda, wala huku huna huzuni. Allahumma jalna minhu.